About hizi ndio gospel inabambaga. Of course, kuna brand new jam. My G aliangusha. Hii ni mbaya.
Wala hii ni moto.
Ilikuwa moto mazee.
Wala hii ni moto.
Mbwayaga, si ndio?
Eh.
So, niliongea, tulikuwa na Fahim hapa hivi juzi.
Last week, yeah.
Isa tu. Umse akachocha, akaniambia yeye ndio hii akili ndio ilitoa hiyo dance style.
So hao wase mimi nakwanga wako hapa hivi unacheki sawa, anaitwa Jundaki, alikuwa kwa Vimbada, alikuwa kwa Vimbada.
Aha, jina yake. Aha. Mpe asalimie watu bana. Mtu maybe ni single na wewe bana. Ni nini bro?
Hi, mimi ndo Jundaki.
Hi. Mimi naitwa Meja.
Yeah.
Jindaki, okay.
Mi ni dancer.
Wewe ni dancer. Said ya Crest, si ndio?
So, yeah,
Sawa, ataenda.
I go by the name Fahim for real, the super duper hype man, that guy from Nairobi, Kenya. Yes.
Bro, ulishine last Saturday, acha story nyingi we.
so hawa wase ndo walikuwa behind, yani ndo tunaka mingi na dance alafu hao wana modify.
True.
So alafu so tumekuwa tu tukiwa kwa team yani tangu day one. Huyu amekuwa kwa video yangu from Odi Dance tukiwa hapo, Fahim pia amekuwa hapo, so ni ile tu tuna work pamoja, but wako wengi pia.
Aha. Na nimecheki nini? Nimecheki pia umekuwa ukisupport pia Wazito ile ngoma nilikuwa nakuchapia juzi ya nini ya Ocampo.
Yeah, kweli kweli.
Paya Fierce yeah, difficult name.
Panga panga Fierce Young. So
Nilikuwa na pia pale.
unajua ile place tumeleta gospel, juu unajua mimi nilikuwa wale wase walikuwa wanasemanga gospel ina bo. So tulikuwa mazee tukienda church tuna expect yani wase wameweka mkono hivi, wase ni waoli, lakini tukaleta, tunataka kuleta hiyo vibe yenye ma youth pia wanajibamba.
Ah, true. Wanajibamba.
So nikiona msee analeta hiyo vibe yenye mimi huleta na support na mentor na mabebuda mazee, hii ukiweka hivi itaweza.
Ah.
So naifanya tu venye naweza.
Aha. Ah.
Yeah.
Nice, nice. Sasa nataka before uperform na before tuongee about vile gospel inabamba, nataka useme hii, sema hii. Sa shukre sajir. Sema very fast.
Sa shukre sajir.
Very fast.
Sa shukre sajir. Sa shukre sajir.
Ah! Hapo mwisho karibu ilete shida. But anyway, right about now of course nataka uperformie Mbwayaga.
So before ni perform Mbwaga, acha tu niwaambie kwanza Mbwaga inamaanisha unajua mtaa yangu mimi nimetoka namba 8.
Yeah.
So huko hatusemangi mbaya. Mbaya ni kitu mbaya. So kama ni kitu noma unasema ni mbwayaga.
Yeah.
So mbwayaga ni kama tu testimony, naambia manze God, hizi vitu umekuwa ukinipatia ni vitu mbaya mbaya, ni vitu yani nashukuru nikiambia God manze mimi bila wewe yani mimi ni ghetto boy huko hivyo.
Mbwayaga.
So mbwayaga ni kama Thanksgiving song but inamaanisha kitu noma.
True.
So ukawa unajua manze ukitoka home una feel manze nimepiga luku unasema walai ni mbaya.
True.
Walai ni moto. Yaani ni kama unaambia tu God manze thanks kwa kunipatia hii kitu mbaya.
Nice. Na unajua nilikuwa nataka, sijui mbona nilikuwa nimesahau kuambia huyu make it clear cause Ayuma hiyo inakuwaga shida kidogo. Ayuma angekuja hapa hivi kwanza. Nataka understand words za Sheng, si ndio?
Utasheng, yeah.
Kuna nini? Kuna mbwaya.
Na kuna mbaya na kuna mbwaya.
Kuja Ayuma, kuja Ayuma, kuja Ayuma.
You know, I thought I had run away from this and everything.
I know.
I am the feedback person. I was all the way uko in, where was I?
Studio B.
In Studio B.
Studio B.
Yeah, exactly. So what are these things that I'm being told today?
So I'm telling you, anytime unasikia ninasema zi, show ilikuwa mbaya. It's not like na this show.
Yeah.
Unaona? So na mean, na sasa kuna ingine sasa.
Unasema ilikuwa noma.
Uh-huh.
So kuna sasa tuliacha juu watu tumeona watu wanachanganyikiwa na mbaya, so tumewambia ikuwe ni mbwaya.
Mbaya bas.
So ikiwa mbwaya ndo kitu noma.
Let's see. What?
Mbwaya, mbwaya. So ile mbwaya, ile mbwaya.
Mbwaya, Mbwaya, Mbwaya. Hey, you see, I got this. I don't know why Major is laughing.
Yeah, like.
Mbwaya, that's going to be my new thing now.
Kali sana man. Ayuma is always making my days over here man. But of course thanks to Ayuma, siku hizi najua kizungu. So right about now of course nitakuwa ninaachia hapa hivi Mr. Jabidii akiwaangushia the brand new track Mbwayaga. But